Hamunielewi? Vita vya Badri vikatusomesha. Mtume Muhammad mwenyewe alikuwa mstari wa mbele, anaomba dua, anashiriki na anaelekeza. Qari wetu alitusomea, wa idh ghadawta min ahlika tubawi'ul mu'minina maqaida lilqital. Mtume mwenyewe alikuwa anapanga, weka pale, kama kocha ni weka pale, we hapa hutoshi, weka pale. Anawapanga waumini position za mapigano, mtume mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe Waislamu, narudia rudia, tuchukue somo pale muda tukisema tueleze kila kitu katika vita vya Badri, siku 9. Ajaibu ziko nyingi, ulama wamezitaja, durusu ziko nyingi katika vita vya Badri, lakini take main point, kwa nini walishinda? Umoja wao na ikhlasi yao, ili sisi pia tushinde, kuanzia katika ngazi ya nyumba, ushirikiano wetu katika nyumba na ikhlasi yetu, na hapo ndipo mpaka baraka zitakapopatikana, mpaka baraka itapatikana. Unaweza ikawa mshahara wako 300,000 ukawa una baraka, mwingine mshahara wake milioni 6 hauna baraka.
طيب.
Lakini ukweli Mwenyezi Mungu anabariki kila kitu chako, kila kitu chako Mwenyezi Mungu anabariki. Na nilisema kwenye haki ondoa woga, usivunje adabu tu. Maana watu wengine wanafikiri kuondoa woga maana ni kuwavunjia watu adabu. Watu wanachanganya hivi vitu viwili tofauti. Kuondoa woga na adabu, kumvunjia mtu ni vitu viwili tofauti. Sema usimwogope mtu, muogope Allah, basi anakuwa kumvunjia adabu mtu, usimtishe. Sio hivyo, heshima iko pale pale, sio mada yetu. Watu waliangalie. Na ndio maana huko unakuta siku moja nimehadithiwa na mmoja katika wanafunzi wangu, shekhe kaona katika mujibu wa kundi lao kuswali kwa kutumia hivi vipaza sauti ni bid'a. Akaitoa toa katika maktaati hapo katikati, zimetembea sana. Ipo markazi, ipo sehemu fulani, sihitaji mahali. Kwa hiyo mwanafunzi kaisikia ile maktaa kwamba hii bid'a, pamekimiwa swala ya maghrib, aliyekwenda pale ni mudiru wa hiyo markazi, ndio shekhe wao. Mwanafunzi kachelewa, kaja kazima amplifier. Shekhe, naona tuletea bid'a zako. Baada ya salamu, mwanafunzi, shekhe, hatukuelewelewe uko wapi? Mbona tuletea makorokoro katika dini? Mwanafunzi huyo kuuliza nini? Usimwogope mtu, anavunja adabu. Si kama Kiswahili changu kinaeleweka. Kwa hiyo nidhamu na adabu ichukue nafasi yake katika dini. Na wanasema mwalimu, msomi wa dini na mwanafunzi, pambo lao la kwanza ni alkhuluqul hasanu, tabia njema, kitu cha kwanza kabisa. Kwa hiyo tusitoke katika mstari. Allah tujalie kila la kheri. Nilirudishe kwa kiongozi ili sasa tupate maswali mawili matatu, tukatafute futarun na mambo mengine yaende. Wallahu a'lam.
Naam. Alhamdulillah.